Elisam TV in conjunction with Uthiru Residents Forum, Tetea Kenya and Motic Africa Tours proudly presents Put a Smile on a Child's Face for Jesus Help Us Children's Home. To be part of this initiative, kindly donate dry food, personal items and clothes. You can also donate through Lipa na M-Pesa till number 5936501 or call 0721695384. The event will be held on 10th July 2021 from 10 a.m. at Jesus Help Us Children's Home. Be blessed as you prepare for the big day. Elisam TV, jicho lako, sikio lako.
Elisam TV presents a Talent Search. Je, utaweza? We are looking for dance crew, solo dancer, choir, singers, comedian, actors, gymnastic, juggling, special talent, beatbox, acrobat. And do you think you can play any musical instrument? Nauliza, je, utaweza? The audition date is 15, 16 and 17 July 2021 from 10 a.m. to 4 p.m. Je, utaweza? For more information, you can call us on 0721 695 384. 0721 695 384. COVID-19 protocol will be adhered. Wear your mask all the time. Je, utaweza?
Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. Better know that I don't and I won't ever stop. Cause you know I gotta win every day, day. See the way they really wanna pop me. Just know that you will never.
Tazama kule, kule, kule tumetoka. Tazama kule, kule, kule tumetoka. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo. Na pepea, na pepea, juu ya mapenzi unayonipa. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo. Na pepea, na pepea, juu ya mapenzi unayonipa. Nataka leo nitangaze niseme, kama si wewe sitaki mwingine. Na wabaya wabaki waseme, ni uchawi mamisha niroga. Mapenzi unayonipa hakuna mwingine ashawainipa. Kama si wewe sitaki mwingine, kama si wewe sitaki mwingine. Sitakutesa ili unililie, nitakutunza ili unizalie. Kama samaki sirudi nyuma, nikiwa nawe sirudi nyuma. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo. Na pepea, na pepea, juu ya mapenzi unayonipa. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo. Na pepea, na pepea, juu ya mapenzi unayonipa. Maombi niliyoomba yamefika, niliyemwomba Mola amenipa. Nitamfuata kama kivuli kokote aendako. Maombi niliomba yakafika, niliyemwomba Mola amenipa. Nitamfuata kama kivuli kokote aendako. Sitakutesa ili unililie, nitakutunza ili unizalie. Kama samaki sirudi nyuma, nikiwa nawe sirudi nyuma. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo. Na pepea, na pepea, juu ya mapenzi unayonipa. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo. Na pepea, na pepea, juu ya mapenzi unayonipa. Tazama kule, kule, kule tumetoka. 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 Kule, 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 kule tumetoka. Kule, kule,
Karibu sana ndani ya AfriTunes Show manzee, ukiwa hapa na mimi Pro K Keys. Na hivi ndio si ufanya, na siku ya leo niko na msanii inaitwangwa Afribench. Nakuletea msanii chipukizi hapa na atajitambulisha mwenyewe tukiendelea, mtamjua zaidi. Na show ya AfriTunes inakuanga every Tuesday from 2 to 4 and on Thursday tuko na TBT pale from 2 to 4 na Saturday kama siku ya leo tuko na Afribench na kuletea msanii anaelezea safari yake, na tuko na msanii hapa ndani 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 kabisa. Na unaweza tupigia nambari yetu ya simu ni 0721 695 384. Ututumie arafa fupi, utuambie ni aje maoni yako kuhusu isho, ama unaweza salimia hata msanii au ukishamjua jua kidogo, ama hata pia unaweza tumata link yako ya ngoma ni kupromoti, kwa sababu AfriTunes Show is all about promoting artists na wale wenye wamekuwa, na pia hivi karibuni nawaletea wale wamebobea, eh? Watakuwa nakuja hapa pia. So nataka msanii atuambie ni nani, atuelezee safari yake. Tuko na nani?
Majina za kawaida za ID. Majina ya ID sasa, ya ID naitwa Elvis Ifeza.
Zote zote zote. Ehe. Ifeza.
Naitwa Elvis Ifeza.
Okay.
Lakini sasa ukikuja kwa jina ya usanii naitwa Elvo Silencer.
Silencer ile bunduki tu.
Silencer. Hana maneno mengi.
Mbona ukaamua kujiita Elvo Silencer kiusanii?
Mtulivu tu. Silencer niliamua kujiita hivi sababu nilipokuwa pale chuo, yani kuanzia tu pale chuo, kuanzia primary.
Yes.
Primary yani ungepata huyu ni mtoto mwenye anakaa darasani, hana maneno mengi, ametulia.
Amenyamaza tu.
Hadi yani hapo anapenda sana hata unaona hata kwa noise makers ungeweza kumpata hapo.
Lakini hao sio wanakuanga wabaya sana. Yes.
So hadi watoto wakaanza tu kuniita Silencer Silencer. Alafu ikaanza tu kusambaa hivi.
Oh, eh. Ukaamua tu wewe ni mtu.
Sasa nikaamua tu sasa ni
So unanyamazanga hivyo tu pia bado ama sahi?
ina depend unafika mahali unaweza ongea sana, lakini si ule mtu wa kuongea sana.
Unaona utanyanyaswa, unabidi uongee.
Unaona? Si yani ule, si ule wa mambo mengi sana, oh nini?
Yes. Okay. Elvo Silencer tuko naye hapa ndani. Anyway, sasa Silencer, hii mambo ya muziki wewe umeanza lini bana? Ni lini ulijua kwamba mimi kuna vile naweza imba?
Hii mambo ya muziki imeanza kunikuja kwa akili 2018.
2018. Yeah, that is very recent.
Imeanza kunikuja kwa akili. Siku moja yani nilipokuwa tu yani niko tu usingizini nikaona tu yani mistari yenyewe inajileta tu kwa akili, ina flow, ina flow. Nikasema maybe nikiweza enda kama kwa studio ama kwa producer naweza nini, naweza flow na hii mistari. So ndiposa niliamua nikaenda pale studioni nikajaribu jaribu nikaona yenyewe inaweza.
Okay. Na sasa ukiandika mistari wewe ni nini na kuinspire kuandika muziki?
Yeah.
Sasa unasema ukikaa chini umechukua kalamu na karatasi, what inspires you yenye unajua sasa hii ndio inspiration yangu inafanya unaandika muziki? Nini wewe inakuinspire? Ama uandishi wako inatokana na nini?
Kuandika hiyo muziki.
Yes.
Sasa muziki naandika maybe inaweza kuwa ina nini kuhusu life. Maybe kama ukiangalia hiyo ngoma yangu ya kwanza hiyo, nilikuwa naongelea kuhusu, na hiyo ngoma ukiangalia vizuri inaongelea about my life.
Okay.
Inaongelea about my life.
Na watu wameanza kupiga simu, watu wameanza kupiga simu.
So watu
Tulieni kwanza tusikie safari ya Elvo Silencer, eh? So we ni life, vitu na go through ama vitu na witness watu wanapitia, eh?
vitu zenye zimekuja kwa life nini, kama unaona pale, ukiona pale kama inasema yani na, nikijaribu hili unajaribu hili na lile, lakini unaona mpango yako haingiani vile unataka. So yani ni ile kuangalia tu venye kunaenda, venye kunaenda.
Yes.
Nikapanga hivi hivi, nikapanga kutoka hapa Nairobi niende kwa anti yangu.
Yes.
Alikuwa anaishi hapo Kitengela. Sasa tena kuenda hapo anti yangu mwenyewe tena anarudi anaaga nini, si umeangalia hata hiyo ngoma yangu ya kwanza?
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
So inakuinspire vitu umepitia.
Ina inspire sana vitu zenye nimepitia kwa life na zenye bado naendelea kupitia.
Ukiangalia maisha unapitia pia unapata una nini, eh?
Naendelea kupitia.
Unapata inakuinspire.
Inani inspire sana.
That's a good inspiration anyway.
Yeah. Yeah.
Naona at least ndio maana hata ni mistari zako nimezisikia sikia kidogo, na pia niko sure our viewers wata listen pia Watasikiza sikiza ni aje kunaenda, si ndio?
Yeah.
Yeah. So umesema inspiration yako ni life experience mara mingi.
Life experience, mara mingi sana sana.
Na sasa kwa hii industry
Challenges za life nini nini zote hizo.
Saizi naona mambo ikiwa inabadilika kidogo.
Yeah.
Kumekuja na corona pia. Na coronavirus. Coronavirus imekuja in the picture manze, mbaya sana. Na imeharibu mambo ya shows, imeharibu nini, hata pani kupata chance ya kunini imekuwa ngumu sana. Ma performance ziko zinafanya usiku bana haziko. So kama artist, ni avenues gani mtu anaweza enda pale pale akapata kakitu? Vile unajua.
Avenues zenye anaweza enda.
Ni unaweza at least pata kakitu.
Saa hii ingawaji corona imeharibu vitu mob venye umesema hivyo, lakini maybe tuseme tu kale maybe kashow kamoja moja hivyo, na tukiwa kwa hiyo show unakumbuka nini your safety, kuweka mask nini, kuprevent corona na msikuwe congested wengi sana hivyo.
Yes. Mashow saizi zinapatikana?
Ndio ile tu moja moja maybe, lakini si vile sana.
Okay. Ni kumoja tu moja. And what do you think about internet?
Internet,
Mambo ya social media and music. What do you think about social media and music? Kwa sababu mambo yamebadilika sasa hii.
social media sa
Kila watu wakiwa indoors pale vitu ni online, online, online. So what do you think about that?
Sa internet unajua inaweza tusaidia cause ukiwa maybe uko hapo kwa nyumba, maybe umeboeka, unaweza kuwa na ngoma yako nini yenye umefanya, ushare huko online, watu waonee huko.
So unaona kama internet hii na mambo ya social media pia inasaidia inachangia pakubwa na kusaidia wasanii.
Inasaidia kwa sana, inasaidia sana sana.
Okay.
Yeah.
Sasa what are the areas zenye mtu anaweza pata do kwa social media?
Zenye anaweza pata do
Najua kuna watu wengine hata hawana habari ni wapi wanaweza pata kakitu ama how they can earn something out of hii social media stuff na nini. Ukiwa pale of course pia unatumia bundles ku upload hizo vitu stuff nini na nini.
social media,
So how does one get money or income from your own stuff, music and whatever?
social media
Yes.
ita depend sasa na penye venye utanini, kama uko na internet ama hauna. So ukiingia hata hapo internet unaweza share vitu zako na zikuwe most liked na watu, zikiwa liked hivyo na watu, so utapata maybe hiyo fun hiyo nini imekuwa trended na upate maybe umeanza ku earn kwa kitu kama hiyo.
So tuseme kama YouTube pale ukipata views umesha share pale hivyo views zako zipande, alafu na watch time at least watakulipa, sio?
Yeah.
But hata siku hizi vitu kutrend hii Kenya hii siku hizi manze negative publicity imekuwa publicity mzuri sana siku hizi.
Imekuwa noma. Lakini unajua Kenya nimeona.
Wanaona jamaa ugali, arusha duka ugali akachota sahi.
Lakini sasa unajua hata Kenya.
Amekula 5M, amekuwa ambassador nini wa Odibet manze. Nini?
Lakini unajua hata Kenya kitu yenye imekuja kunibamba Kenya.
Beti.
Unapata maybe utafanya kitu funny. Hiyo funny ndio ita trend kuliko ile yenye umeitengeneza imekuwa perfect kabisa.
Sana.
So ukitaka maybe tengeneza kitu funny, hiyo ndio itakuwa most liked na wa Kenya.
Okay, so apart from music, wewe unafanya vitu fani hizi unaongelea?
Yeah. Fun, ina depend. Naweza fanya fun, unaweza enda pale TikTok, unaweza ona vitu zangu fun mingi ziko hapo.
Una act bado? So kuna hadi na account ya TikTok. Kuna wakati kwa nasema TikTok ni ya mademu demu.
Mbaya sana. Ai, wapi?
Ni kweli hivyo?
Wapi? Naweza ingia pale TikTok, taona vitu funny funny pale. Elvo Silencer tu bado.
Bado umefanya tena ma comedy.
Ma comedy ziko hapo za funny funny zitakufurahisha hata ushare hizo links.
Hata mimi naweza fanya comedy. Comedy ambayo sijui kama watacheka.
Ah, watacheka.
Hii dunia hukuomba permission ya kuzaliwa, si ndio?
Si ndio?
Alafu anakuambia your life is in your hands.
Eh? Eh? Your life itakuwa in your hands.
Uliomba permission uzaliwe?
Ah, hapana.
Hapana. Haukuomba permission.
Yeah.
Alafu ukishazaliwa unaambiwa your life is in your hands. Aje sasa?
How? Kiaje?
Aje. Na huku apply to be born.
Eh? Hapo inakuwa
Anyway, our viewers, tuko hapa ndani ndani na Elvo Silencer. Na unaweza tupigia simu bana. Nambari yetu bado tunawakumbusha sana ni 0721695384. Utupigie simu utuambie vipi unaonaje msanii, kama uko na swali kwake unaweza ulizia, na pia unaweza angazia mambo ya show yetu hii ya AfriBench na vile tunaendelea. Otherwise right now nataka tuchukue break kidogo, tuchukue kikopo la maji kidogo, producer yetu Magia tupatie mziki kiasi, alafu tena tunarudi tukiendelea na mambo ya Elvo the Silencer, ama vipi?
lens. Hapo sawa.
Sawa.
Elvo the Silencer. Hidden Talents.
Nikijaribu hili na lile, mwenzio sifanikiwi. Dada yake mama nao kamwendea mwisho wekaaga. Nikipanga kwenda Laya bado mwaniende kichini, na ndugu yangu masikini mmemfanya chizi mtani. Wanadamu nye hamuridhiki na ya kwenu, wanadamu kuharibu yangu haikuongezi wewe. Wanadamu hao achana nao,
Watakuendea kichini chini,
mtegemee Mola akupe makao.
yeye mwaminifu na sio siri.
Wanadamu hao achana nao,
Watakuendea kichini chini,
mtegemee Mola akupe makao.
yeye mwaminifu na sio siri.
Boma nayo kasambaratisha, eti babu kamtimua nyanya, dada kaka hawaelewani, mashemeji roho ya chuki, takatoa mziki wananiwinda, eti hakuna ni jualo. Tuache roho ya chuki, tushikane kijamii, tuwe kimoja, usifadhaike, Mungu yuko atayajibu yote maombi. Haha, mtegemee mwanadamu amelaaniwa, mtegemee Mungu bana. I say wanadamu hao achana nao,
Watakuendea kichini chini,
mtegemee Mola akupe makao.
yeye mwaminifu na sio siri.
Wanadamu hao achana nao,
Watakuendea kichini chini,
mtegemee Mola akupe makao.
yeye mwaminifu na sio siri.
Wanadamu hao achana nao,
Watakuendea kichini chini,
mtegemee Mola akupe makao.
yeye mwaminifu na sio siri.
Wanadamu hao achana nao,
Watakuendea kichini chini,
mtegemee Mola akupe makao.
yeye mwaminifu na sio siri.
Manze, life inaweza kuwa hard, lakini mtegemee Mungu kwa kila kitu. Elvo hapa nikiwa mastudioni, nikiwa hapa Bombrek Studio, naweza encourage my youth muendelee na talent zenu, Mungu atawareward.
Tazama kule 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 tumetoka, tazama kule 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 tumetoka. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo, na pepea na pepea juu ya mapenzi unayonipa. Nikiwa nawe sitembei, na kuwa tu kipepeo, na pepea na pepea juu ya mapenzi unayonipa. Nataka leo nitangaze niseme, kama si wewe sitaki mwingine, na wabaya wabaki waseme ni uchawi mamisha niroga. Mapenzi unayonipa hakuna mwingine ashawainipa. Kama si wewe sitaki mwingine, kama si wewe sitaki mwingine. Sitakutesa ili unililie, nitakutunza ili unizalie. Kama samaki sirudi nyuma, nikiwa nawe sirudi nyuma, nikiwa nawe sitembei, nakuwa tu kipepeo, na pepea na pepea juu ya mapenzi unayonipa. Nikiwa nawe sitembei, nakuwa tu kipepeo, na pepea na pepea juu ya mapenzi unayonipa. Maombi niliyoomba yamefika, niliyemwomba Mola amenipa. Nitamfuata kama kivuli kokote aendako. Maombi niliomba yakafika, niliyemwomba Mola amenipa. Nitamfuata kama kivuli kokote aendako. Sitakutesa ili unililie, nitakutunza ili unizalie. Kama samaki sirudi nyuma, nikiwa nawe sirudi nyuma, nikiwa nawe sitembei, nakuwa tu kipepeo, na pepea na pepea juu ya mapenzi unayonipa. Nikiwa nawe sitembei, nakuwa tu kipepeo, na pepea.
Machoni pangu umekamilika, umenisitiri kwako kwa imara, hata siwezi kuanguka, nimeshabaini mapenzi ya kweli, mbona kuzunguka, naona dhahiri unaonipa nani, nimesharidhika. Kama mtoto unidekeze, nidekeze, kibao kata tucheze, kiuno chako kisasambua raha. Nguse hapo nilegeze, nilegeze, nitekenye nicheke, busu lako nasisimua raha.
Naona raha, naona raha,
Naona
naona raha, naona raha,
wanga waambie kwako sifiki, umependa mwenyewe, wajue kukwacha siwezi, watangoja chelewe, ningemie mia kwa mia, usijacha ndone niugue ukaleta ugomvi wa kuku na mwewe. Kama mtoto unidekeze, nidekeze, kibao kata tucheze, kiuno chako kisasambua raha. Nguse hapo nilegeze, nilegeze, nitekenye nicheke, busu lako nasisimua raha.
naona raha, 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 naona raha.
Alright, karibu tena. Tuko na msanii ndani ndani, Elvo the Silencer. Alright, sasa Elvo, mimi nataka kuuliza manze, unajua wasanii wengi wenye nakutana nao wanakuwa na different journey manze, na mupenda kuulizia the challenges zenye wanapitia.
Yeah.
Niko sure pia kama msanii kuna zile challenge unapitia.
Yeah.
Yes, sasa unaweza tuelezea kidogo kidogo, angalau pia ule mwenye ako pale nyumbani ama ako kazini ama wapi na ni msanii ana feel angalau ako peke yake kwa ile kitu. Una get eh? Kwa wale wanaanza.
Na get.
Yes.
Challenges, kitu ya kwanza challenges ni mob sana.
Hizo mambo tunataka kusikia sasa.
Challenges unaweza maybe umepiga hata hustle yako, upate do, uende studio urekodi ngoma, lakini kabla hiyo ngoma itokee una get maybe imetake long, umekaa, hiyo ni challenge.
Imekaa sana. Longer than nini expected.
Yeah. So unapata tulia tu, ngoja, eh?
Na producer anakuambia tulia tu. Tatoka.
Ngoja, ngoja, ngoja mpaka unashindwa, kwani hii ngoma itamaliza mwaka moja ndio itokee nini, eh?
Maisha hayo. Yes.
So alafu tena unapata do ya kwenda hapo studio
Pia ni shida tu.
inakuwa tena ni balaa balaa, unajaribu kutafuta huku na huku kung'ang'ana ndio uweze mahitaji na uweke tena studio kando, unapata ni balaa.
Kabla ikidhi mahitaji na ndio uweke studio kando. Yes.
Unaweza pata sometimes tena hawa ma producer maybe wanatuangusha, wana
Kitu imetoka si vile una expect.
kitu imetoka penye si
Imekaa kukaa tena vile imetoka unasikia ai, hapa nimeenjoyiwa.
unasikia tena hapa ni kuna venye hii mistari hapa ijanibamba ama nini beat nini, so unapata inakuwa ngumu sana, industry inakuwa ngumu.
Yes.
Alafu maybe unaweza kuwa umeng'ang'ana, umejisacrifice, umetoa kila kitu, umeona hii kitu enyewe ni perfect, hii hata nikiweka hadi vida, unaona hata at least nikiweka Nikiweka nini hii, nikiweka kwa media hii kitu yenyewe itawafurahisha watu wengi, itaweza.
Hadi video. Itaweza.
Lakini sasa unapata umeweka huko, lakini sasa nikaa imekaa tuko kama maridadi. Haifuatiliwi, haipewi likes, hai nini, yani sasa inakaa tu nikaa inakuangalia tu mpaka unashindwa, mpaka unashindwa kwani haitazamwi nini?
Unashare lakini inakuangalia tu. Zinasonga tu ka konokono tu.
Na ni kitu yenye umejisacrifice yako yote.
Umeinvest.
Umeinvest, umejitolea nini? Lakini wapi iko tu. Saa
Ushakuwa challenge na ushaipata challenge na mavixen hivi?
nimepata nazo mob sana. Maybe mmepanga siku, mnataka mnini, unapata tena wanakuangusha, wenyewe hawafiki.
Hata mimi nisha experience hiyo bana.
Unaona? Unapata hawafiki.
Unangoja sana hafiki.
Hawafiki. Mara oh,
Ameshakula fare, amezima simu.
amezima simu. Simu ukipiga tu oh, mteja ninataka nishutiwe asubuhi.
Atokei. Na video inafaa kushutiwa asubuhi. Kale kajua ya kayelo kanatoaga video nzuri sana.
Si ndio? Sasa unapata amekuangusha hapo sasa, hata ulikuwa umepanga hiyo siku iko ya vida, sasa tena amerudi amekuangusha.
Imekuwa balaa.
Program yote amerudi kuisambaratisha kabisa.
Imesambaratika.
Imesambaratika.
Yaani naona wamechangamka hapo kwa Facebook, nataka nisome ma comment zao kidogo.
Yeah.
Naona hapa hivi producer ako ndani ndani na comment yake ilikuwa ya kwanza, actually wako wawili. One of our staffs here naona Margaret Kaila ako ndani anasema hot, ameweka nini za moto hapo kumaanisha show ni moto sana. Naona Juliet Daisy pia ako ndani anasema good job.
Inawaka.
Yeah, okay, asante sana Margaret na Kaila, nini Margaret Kaila na Juliet. Naona Dickson Vusisa. Anasema msanii yuko chonjo, tunangoja tu kusikia sauti.
Sauti.
Asante sana Dickson.
Yeye atasikia.
Naona Brian anajiita Brian Wasafi.
Brian Wasafi.
Yeah. Haya, Brian Wasafi anasema ambia Elvo na mcheki tena kwa sana, aendelee hivyo hivyo. Asante sana Brian Wasafi. Okay. Haya, kuna Hansen Isamula.
Isamula.
Isamula anasema listening from Kangemi na niko tuned sana.
Kangemi.
Sawa, asante sana Hansen. Naona Dickson Okelo pia anasema Kisumu iko ndani ndani ya wa. Correct.
Ndani kabisa.
Dickson Okelo. Nashukuru sana. Naona hapa pia kuna Tom Sagwa anasema natusikiliza akiwa upande wa wapi? Wa Isili. Anasema show ni mzuri sana. Haya, kuna Collins Kisivri. Collins Kisivri anasema anatutazama sana akiwa pande wa Western. Okay.
Ako pale Western. Salimia kwanza watu wa Western huko.
Sana.
Waambie nimewasalamia sana.
West, watu wa West wako tuned, wako ndani sana, wanatutazama angalau.
Nimewasalamia sana.
Naona Godfrey Acheka. Anasema msanii ako sawa, tumengoja hiyo video alikuwa ameshoot. Tumeingoja kwa sana tuone masura zetu ndani.
Bidai soon soon mtaiona tu hivyo, msikuwe na wasiwasi, hiyo mtaiona tu.
Asante sana Godfrey. Naona Bravin Juma. Bravin Juma pia anasema uliza msanii anakuja kutuperformia lini? Hey, Bravin Juma hujasema ni wapi? Kama kuna mahali msanii anaweza pata kakitu angalau bahasha.
Anaweza.
Umuite bana,
Ndio. Tuweze kuchangamkia.
Umuite. Maxwell Odongo pia ni msanii huyu anasema ako tuned, anakutazama sana. Asante sana Maxwell Odongo. Naona Anjeri anasema msanii amekaa fiti sana.
Toka Pororesh.
Oh, ni Waloresho, unamjua huyu?
Ni Waroresho, Waroresho kutoka Pororesh.
Anasema msanii amekaa fiti. Okay.
Hadi amenitazama hadi kukaa.
Alafu kuna hapa Sheila anauliza na huyu msanii ako single ama ako taken? Okay. Swali kwako. Wengi wanalenga anga hiyo swali sana. Sasa tunapenda ujibu. Ni swali kwako.
Ni swali kwangu, si ndio?
Uko taken, uko single ama uko double?
Msanii bado bado ako tu bado ako tu kwa ile msanii bado ako tu kwa ile harakati ile bado ya kupima pima hali ya
Ama labda tu uko triple. Unajua siku hizi constitution imebadilika kidogo. Uko triple. Bado unapima wetsa. Nyinyi wasanii hamtaki kutangaza msimamo.
Bana, si hivyo. Lakini ako kwa ile
Unaona nani ashatangaza msimamo? Brian Mauzo. Brian Mauzo by the way ameweka kitu ndani.
Vera Sidika.
Vera Sidika, congratulations sana by the way to that couple sana sana.
Hiyo iko sawa kabisa.
Ndio mimi nasemanga kitu naona ni bure bure, mtu mwingine hiyo ni gold. Na sasa wanaendelea vizuri sana by the way, congratulations to that couple sana.
Na Elvo Silencer pia hajatujibu. Anasema bado ako kwa mikakati.
Iko kwa process, mikakati. Ile mikakati ya ku Ya.
Alright, wasanii ni hivyo, huwa hawajibu hizi vitu. Hiyo maswali huwa wanalenga sana. Kuna Caro Mboga anasema handsome boy with a good talent.
Caroline Mboga.
Hey, okay.
Kazini yangu huyo.
Anasema eti handsome boy with a good talent.
Salimika hapo.
Okay. Na Agnes Akuzwa pia anasema anatazama show nikiwa tu tao mdogo mdogo, msanii ameweza. Okay, sawa. Na kuna Lawrence Gatimo. Lawrence Gatimo anasema mzuka inside. Okay, sawa. Johnston Mwangi. Johnson Mwangi pia yuko hapa anasema show ni moto na unafanya kazi nzuri kama kuleta rafiki yangu hapo kwa show. Thank you so much, Johnston. Milton Kaduki.
Kaduki.
Unamjua huyu?
Kazini yangu huyo kabisa.
Okay. Unakaa kuna following nzuri. I hope wanafanya hivyo pia kwa YouTube bana. Mwende pale kwa YouTube mtafute Elvo Silencer pale bana.
Wana Elvo Silencer.
Mshare angalau na muwatch na msikize ngoma ama vipi? Isikuwe tu hivyo hivyo.
Isikuwe tu kutaja tu jina lakini huwezi follow pale YouTube Elvo Silencer, Instagram Elvo Silencer.
Exactly. So mwende pale mtafute. Yes, Elvo Silencer kwa all social media platform mama. Okay, correct.
Instagram Elvo Silencer, YouTube Elvo Silencer, Facebook Elvo Silencer.
Naona okay, Milton Kaduki hapa sijasema comment yake. Milton Kaduki anasema kijana ameweza afanye collab na msanii mmoja chipukizi Kenya, alafu atakuwa amemomoka hivyo. Okay. Hiyo ndo message kutoka kwa Milton Kaduki.
Message. Ah, hiyo itakuja very soon. Very soon kuna msanii tu, lakini unajua venye niko hivi kwa hivi sasa sijajulikana industry sana, lakini sasa naanza
Unaweza pigana na mimi, mimi nishajulikana Kenya mzima. Unaweza piga collab na mimi.
kuna ule mwenye naweza anza na yeye kidogo kidogo hivyo tukisonga mbele, si ndio?
Mdogo mdogo. Okay.
Ah.
Sasa wewe ni msanii yupi ungetaka kupiga naye collab Kenya hii?
Msanii mwenye ningetaka kupiga naye collab Kenya hii mzima, hii Kenya yote hii.
Alafu na nchi za nje pia. Kenya ni ndogo, useme mzima, ni Kenya ni ndogo sana.
Kenya ni kubwa bwana. Hii Kenya mtu mwenye ningependa kupiga naye collab ile serious mbaya sana. Huyu kijana mwenye anajiita Otile Brown.
Otile Brown.
Otile Brown.
Enyewe kijana anajituma.
Ah, anajituma sana.
Kijana anajituma. Eh?
Mbaya sana.
Ah, na mimi I'm proud of Otile by the way.
Eh?
Anajituma sana makolabo manini.
Ah.
Naenda aligonga kwanza ngoma yake ilikuwa kwanza kugonga 20M.
Huyu kijana ananibamba sana.
Manze anajaribu sana and it's a good thing by the way. Na sasa hii there's something that napenda sana about wasanii sasa wameshikana, especially in the comedy sector, wameshikana sana bana. Unaona vile walitokea kwa nini ya Bahati. Alafu leave alone that hii nini ya huyu jamaa anaitwanga ajitwanga aje? Ni Mulamwa birthday yake. Niliona comedians walitokea sana na wameshikana, it's a good thing.
Oh, Mulamwa wengi sana. Eh? Wameshikana wakina DJ Shiti nani? Eh? Wamekuwa kimoja.
Anaitwanga DJ GTN.
DJ Shiti ama ni nani?
DJ GTN.
DJ Shiti.
Okay. Unaona vile wameshikana is a good thing. It's a good thing. Ndio si eti mtu amekaa pale amegonjeka, kama nilikuwa naona visita alikuwa ameshindwa hata na hospitali, nyumba nini. Angalau bana unashikana, mtu akilemewa kidogo mnamboost.
Yeah.
Sisi tunafika mpaka ile point yenye sasa life imedhoofika, amenini ameshindwa, ndio sasa tunamwanika pale kwa social media. Hapana. Kushikana hivi ni vizuri, ndio angalau pia mandugu mnasaidiana, si ndio?
Yeah.
So umesema Otile Brown, Otile Brown anajituma vizuri sana.
Otile Brown.
Na nchi za nje ungependa kufanya collab na nani?
Nchi za nje ningependa kupiga collab na huyu anajiita aje huyu jamaa mwenye ako kwa industry, huyu mwenye ana trend sana huyu. Huyu
Wenye wanatrend ni wengi.
kuna ule the main.
Mimi naweza sema wenye wanatrend ni wengi.
Lakini naweza
Mimi unajua ukisema hivyo naweza sema wale wenye mimi napenda, yani kama for example naweza sema nani, Rihanna, Nicki Minaj, kina oh, nimesema tu nini peke yake hii side.
Ah, sasa mi naweza taka huyu boy nilikuwa namsahau Justin Bieber huyu.
Oh, Bieber.
Huyu kijana ndio naweza huyu kijana ndio naweza tafuta yeye mbaya sana.
Oh, huyo. Okay.
Ah.
Hapo safi, hapo safi sana. Usijali bana, maisha ni polepole. Step ni mdogo mdogo, ujui Mungu atakupeleka wapi ama vipi?
Ah. Yeah.
Mdogo mdogo tu hivyo. One day ndoto inakuja kutimia tu.
Utajipata penye huko unatarajia. Ah.
Na maskando siku hizi zimekuwa mingi.
Ni mob.
Maskando ni mingi.
Ni mob sana kwa industry.
Sijui unafikiriaje bana, huyu madam bana, hii story bana inaniuma sana. Madam ameanikwa pale, ametrust watu sana. Na ni socialite sasa ameanikwa bana, ile picha na watu walikuwa wametrust. Sasa kama wewe, juu hii trust issue inakuwa sana na wewe unakuwa na lover wako bado anakuanika pale.
What do you think of? Do you have a circle of friends wenye bado mnafanya nao mziki tu, kitu kama hiyo?
Asako friend wenye tunafanya nao tumefanya muziki.
Circle of friends wenye mnasaidiana kimistari, kimawazo, kitu kama hiyo.
Asako friend niko nao wenye tunaweza saidiana nao kimawazo nini,
Ungawa big up bana, ungawa big up, ungawa big up.
hata mistari nini.
Yes, kitu kama hiyo.
Hawa kina Really Max hawa tunakuwa kimoja hapo tunachora noise makers hawa.
Hawa wenye wanapiga kelele hawa, hawa noise makers.
Tunakaa nao hapo chini tunachora mistari nini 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 akina dogo.
Akina dogo.
Tunasaidiana hivyo hivyo.
Oh, that's a good thing. Na mmekuwa na incidents kama kuibana mangoma hivi?
Kuibiana mangoma.
Unajua wasanii wanakuwa na mambo mingi.
Wasanii by the way wanakuanga na mambo mengi sana, lakini kama hatujakuwa na scandal sana, lakini pia kama huyu tena kuna jamaa fulani huyu mwenye alikuwa anajiita Kevo Smarter. Kevo Smarter tena tumejaribu kuwa naye hapo kidogo, hata akajaribu kunifunza hiyo instrument gitaa nini mdogo mdogo hivyo pole pole.
Kevo Smart. Na sasa juu umeshikana hivyo, kuna wale umeshika, kwa sababu unajua mimi show yangu naambia kila msanii anakuja hapa, hii show yangu it's all about kusaidiana na kushikana mikono in the music industry. Sasa vile mimi nashikana na nyinyi, at least nawapatia chance hapa kwa ni my interview nini. Umeshika mtu ama hata kijana fulani yenye ni yatima, ama kijana kadogo tu mwenye unakuza angalau unamfunza kuflow. Kuna mtu umeshikilia mkono mahali wewe?
Kuna wengi wenye nimeshikilia mkono.
Hao wengi wataje tu.
Kuna mmoja hapo nika footballer hivi nakashikilia mkono hata nini nini, kanasema sijui akana nini kama akana jezi. Kuna siku na namsupport nini, kuna vile nakasupport hapo.
Unamsupport. Ah, that's a good thing. That's a good thing. That's a good thing.
Na naona kameendelea hata kuendelea na talanta, nimeona kama nilifanya class 8 hadi nimeona kama the best student in football. Anaenda paka national.
Ah, that's a good thing.
So
That's a good thing. Otherwise, nataka tu kuleka break kidogo tu. Kidogo tu. Tucheze commercials kiasi. Alafu tukirudi tutakuwa tuendelea na safari ama vipi?
Unatazama Elisam TV, jicho lako, sikio lako.
Elisam TV, in conjunction with Uthiru Residents Forum, Tetea Kenya and Motic Africa Tours, proudly presents Put a Smile on a Child's Face for Jesus Help Us Children's Home. To be part of this initiative, kindly donate dry food, personal items and clothes. You can also donate through Lipa na M-Pesa till number 5936501 or call 0721695384. The event will be held on 10th July 2021 from 10 a.m. at Jesus Help Us Children's Home. Be blessed as you prepare for the big day. Elisam TV, jicho lako, sikio lako.
Elisam TV presents a Talent Search. Je, utaweza? We are looking for dance crew, solo dancer, choir, singers, comedian, actors, gymnastics, juggling, special talent, beatbox, acrobat. And do you think you can play any musical instrument? Nauliza, je, utaweza? The audition date is 15, 16, and 17 July 2021 from 10 a.m. to 4 p.m. Je, utaweza? For more information, you can call us on 0721 695 384. 0721 695 384. COVID-19 protocol will be adhered. Wear your mask all the time. Je, utaweza?
'Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. Better know that I don't and I won't ever stop, 'cause you know I gotta win every day, day. She really, really wanna pop me. Just know that you will never.
Are you an artist? Would you like to advertise your Skiza tune on our platform at Elisam TV? Worry no more. Elisam TV got you covered.
You can call us on 0721 695384 for more information or visit www.elisam.co.ke.
Je, wewe ni mwanabiashara wa real estate, muuzaji wa magari, uhandisi, ujenzi wa majumba, bidhaa za maduka ama biashara yoyote, na unatafuta pahali pa maonyesho ya bidhaa zako ama huduma zako? Umefika nyumbani. Elisam TV ipo hapa na discounted offers kwa ajili yako kwa viwango bora zaidi. Kutangaza kwa jukwaa la Elisam, piga 0721 695 384 ama tembelea tovuti ya www.elisam.co.ke. Wahudumu wa ibada za Injili wanapata jukwaa. Je, wewe ni mchungaji ama mwalimu wa ibada na ungependa kuhudumu kwenye jukwaa la Elisam TV? Piga hatua hii leo, tupigie simu kwa nambari 0721 695 384 ama tembelea tovuti ya www.elisam.co.ke. Usipitwe na mibaraka tele na nafasi ya kueneza ujumbe. Elisam TV, jicho lako, sikio lako.
Alright, welcome back to the AfriTeens Show. Na leo tuko na Afri Bench kama kawaida na msanii anajiita, he goes by the name Elvo Silencer, and that's the way we do every Tuesday from 2 to 4, and on Thursday from 2 to 4, and then on Saturday from 11 to 12 it's an Afri Bench whereby I bring you different artists, they share about their journey, right? Na tuko hapa na msanii anaendelea na safari yake. So, Elvo Silencer, ningependa kuuliza ni nini nakuja sasa?
Yeah.
Nini kwa jikoni saa hii na nini nakuja? Na niko sure mafans hapo nje wanataka kujua ni aje. Ukiwa pale nyumbani ama kazini wanataka kujua Elvo Silencer, what's coming next? Eh? What's coming next from Elvo Silencer and what do you have right now? Ni nini unafanya saa yenye unapika jikoni?
Mi naambia mafans kuna ngoma iko mekoni na inakuja na moto.
Inajiita
Inakuja na moto. Inajiita Nivumilie.
Nivumilie. Na sasa hii umefanya ngoma ngapi sasa?
Nivumilie inakuja na moto. Sasa tuseme hiyo itakuwa ngoma yangu ya pili.
Ya pili. Ya kwanza ni gani?
Na ya kwanza ni niliimba Kichini Chini.
Kichini chini. Hii kichini chini na kama sengenyo nini?
Kichini chini.
Kichini chini.
Si masengenyo lakini ni vile tu yani Maybe unaweza kuwa unataka kuendelea lakini unapata mtu maybe mwenye hakutakii.
Kichini chini. Chini ya maji. Anakuendea kichini chini.
Anakuendea yani wewe ukitaka kuenda up na yeye anasema hapana, nataka tu urudi hapo chini.
Anataka tu mambo yako iende segemnege tu, segemnege na.
Iende tu msege mnege tu sege ukijaribu kuenda this way anakuambia hapana, si hiyo way. Rudia hii way. So ndio hiyo jina ikajitokelezea hapo Kichini Chini.
Kichini chini. Na hiyo ulifanya video pia?
Hii bado sijafanya video, lakini video bado iko kwa process.
Okay, iko kwa YouTube. Ushaeka maybe lyrics video ama iko na inaitwaje? Slide show ya picha zako, vitu kama hizo.
Iko na slide show.
Ah, kabisa.
Slide picture kwa nini kwa
Producer wangu lazima ataicheza angalau watu wasikie, si ndio?
angalau hata wasikie tu, hata kama wataona tu hata kisura changu hapo na wajue wenyewe huyu ni Elvo Silencer.
Ah. Nani Elvo Silencer? Alafu nayo kuna yenye inakuja inajiita Nivumilie.
Kuna yenye inakuja jikoni mekoni inaitwa Nivumilie. By next week I hope producer hatakuwa ameniangusha.
Itakuwa imetoka.
Itakuwa ishatokea mekoni mbaya sana.
Nivumilie, unaangazia nini? Maswala gani? Nivumilie ni mama unataka kuvumilie ama nani akuvumilie?
Nivumilie. Nivumilie ni ile mama maybe unaweza kuumeoa saa hii mama uko na yeye. Saa hii mkianzana yani hii mambo yenu ya mapenzi unapata mama anakuita baby, wewe unamuita honey.
Corona imewachapa mbaya sana.
So inafika time maybe ameanza sasa kuona huyu msee maybe ako hivi ako kichini, anaanza kuboeka na wewe, so unapata anaanza ni kama ameanza ku give up na wewe. Anataka sasa kutoka, maybe sasa anataka apate wale wa hela, apate wale wa hela. Juu wewe maybe uko chini kifedha.
Sasa hapo ndo unasema sasa kuvumilie.
So ndio namwambia sasa, hebu jaribu kuvumilia, kuwa patient.
Mambo itakuwa sawa.
Mambo bado.
Na hii mambo ya kuitwa baby inafanya wanaume wa grow up. Wanaume wanaitwa baby wa grow up, wanaanza kukaa badala wa provide wanakaa huko nje kuangalia ball.
Ay, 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 hapana, si hivyo, si hivyo.
Mwache kuita wanaume baby bana.
hivyo ati oh, provide, hapana.
Eh?
Hey.
Ati my firstborn son. Mnahitaji mwanaume ati firstborn son. Hii ndio inafanya wanaume wa grow up, eh?
First born son. Ah, lazima tu agrow kiakili.
Eh? Mwanaume ni wallet.
Hata ukiitwa baby uko mzima, usijiona ati umerudi sasa umekuwa tena katoto kadogo.
Eh, wanakuwa na utoto sana.
Wanakuwa na utoto mingi, si kitu kama hiyo.
Anyway, maisha hayo. Sasa mtu akitaka kukupata na kupataje kama Elvo Silencer?
Mimi FB Elvo Silencer, Instagram Elvo Silencer, YouTube Elvo Silencer, Twitter Elvo Silencer.
Elvo Silencer. Aha.
Then bado kuna TikTok. Msema mnapenda tena kuona fun clip.
Uko hadi bado kwa TikTok?
Ah, walisema tena, si ulisema tukianza show kuna hizi fun clip zenye wanapenda, wanaweza taka maybe waone huyu jamaa anafanyanga fun clip kaa gani.
Eh.
Ingia pale TikTok, tafuta Elvo Silencer, utamuona hapo bado. Ako hapo na vituko zake mingi ziko hapo kibao zimejaa.
So kwa hadi bado kwa TikTok. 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 Kama unajua naimba kila kitu. Ah, hiyo TikTok. Wakamba tunawapenda sana. Anyway, so umesikia Elvo Silencer anapatikana pale kwa social media handles zote. Anapatikana kwa IG, kwa Twitter.
Elvo Silencer.
Anapatikana kwa Kwa IG na bado kwa YouTube yuko pale.
Instagram. Kila mahali.
So kama wewe ni fan sana ama umesikia vile yuko na unataka kumsupport, enda pale umtafute, angalau u like, share, view, angalau apate subscribe, apate watch time angalau, si ndio?
Subscribe. Yeah.
Angalau mambo moto moto. Anyway, I've been your host here Pro Keys kama kawa. Na bado mimi ni msanii, so nawaelewa sana wasanii wangu sana. Mambo yenyewe mnapitia. Kwa sababu mimi ni msanii bado, mimi ni bonge la producer bado. Presenter hapa bado. Bado mimi ni MC bado.
Hata kuna ngoma yako by the way, kuna ngoma yako nimeicheki pale YouTube. Hiyo ngoma imenifurahisha sana, Diana.
Yes. Thank you Diana. Waende pia waende.
Diana, hata waingie nini yako hapo, wa like hiyo nini, wa subscribe nini na watch hiyo video uone venye iko smart kabisa.
Wa like, si ndio?
Diana.
Yeah. Tunasemanga ni Mungu. Ni Mungu. Kwa uwezo wetu hatuwezi, ndio. Otherwise, until next time, I've been your host hapa Pro Keys na Elvo Silencer. Manze, acha tuseme tu adios, tuonane next time na mkuwe na weekend njema. Don't drink and drive.
Can cause accident.
Yes, msikunywe, nasema alcohol.
Wasikunywa watu wakidrive.
Lakini maji kama hizi unakunywa tu na utadrive vizuri sana.
Ah, hiyo unakunywa.
Yes, lakini alcohol, don't drink and drive.
Alcohol hapana.
Willy, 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 Willy Pose, na Nandi, Nandi.
The African Princess.
Kama utaenda angalia pa kutua, kwenye bati au bustani ya maua, mwambie nampenda ananisumbua, mwambie nampenda japo kauchubua njiwa, peleka salamu, salamu zangu, mi sina hali, naona mawingu, nyota nyota mwezi, kizunguzungu, hali so shwari, haki ya Mungu, nimeshazama kwenye penzi, waweza sema nimepagawa, mwambie sijiwezi. Oh, ooh, where are you, where are you, where are you, njiwa?
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Njiwa, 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 njiwa.
Njiwa, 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 njiwa. Mm, eh, mm. Mwambie sio chakula tu, hata maji mi sinywi, mpaka anatuma watu kina Jose Mbilinyi, na hizo kauli zake tu ananikata maini, anacheza karata tatu hata aniamini.
Nimeshazama kwenye benzi, waweza sema nimepagawa, mwambie sijiwezi, aje mapema anipe dawa. Nimeshazama kwenye benzi, waweza sema nimechachawa, mwambie sijiwezi, aje mapema anipe dawa. Nipe dawa. Yeah.
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Njiwa, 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 Njiwa.
Njiwa, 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 Njiwa. Hey. The African princess.
Ooh, Njiwa.
Yeah.
Ooh.
Where are you, my baby?
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Njiwa, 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 Njiwa.
Njiwa, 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 Njiwa.
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Njiwa. Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Njiwa, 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 Njiwa.
Njiwa, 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 Njiwa.
Yeah.
Just Clinton.
Unadu nini baadaye? Si twende hivi ni kushow kitu, ni kushow kitu. Twende hivi ni kushow kitu. Unadu nini baadaye? Si twende hivi ni kushow kitu, ni kushow kitu. Twende hivi ni kushow kitu.
Kaka Empire is the lifestyle.
Utanipata na warish, utanipata niko jaba, utanipata niko bis, utanipata niko, utanipata niko, utanipata niko, utanipata niko, utanipata whisky hapo kando ya rive, VIP kando ya DJ, my lady Kajide, waiter leta Remy UCD.
Utanipata na OCS, tunakata maji yes. Leo hatutaki ma BS na mangeos wamebeba KBS. Rada Johnny safi na tutumi GPS.
Utanipata na ma CEO, tunabonga nyingi do,
tunabonga madili jo, nikikupata utahitaji madili do.
Utanipata na warish, utanipata niko jaba, utanipata niko bis, utanipata niko, utanipata niko, utanipata niko, utanipata niko, utanipata niko jing big G, nimechill in my area. Leo niko free, siko wera, ngepa iko juu new era. Huo ni mresh kwa dera.
Leo niko gym, nimechill in my area, na tuko drinks na mavela, pretty dali na chibela, na wale wameketi basi gera.
Amsha bana, usikalie kitako, itabia tulianza kitambo.
Hata ukinikalia chapo, jua leo utapata kichapo.
Utanipata na warish, utanipata niko jaba, utanipata niko bis, utanipata niko, utanipata niko, utanipata niko, Kubis.
Say she want a man who be faithful. She wants a man who be so ungrateful.
Hey, Mr. Busy Man.
Sema ni aje?
Tunaenda wapi leo manze?
Naenda Jamda.
Ati unaenda?
Jamaica.
Eh.
Kichwa yako imeruka.
Imeruka kwa nini? Mimi nina biashara.
Asi utanipata huko basi. Yes sir.
Hakuna bash, sitaki no, niko serious.
Hakuna bash.
Nakujua sitaki bash.
Hakuna bash.
Sitaki bash.
Hakuna bash.
Sasa mchunge hawa yangu.
Yeah.
Love child pan the case.
Yeah.
Said she want a man, said she want a man.
I want a man. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Why LA? Oh.
Said she want a man who be faithful. She don't want a man who be so ungrateful. She don't need a love to be painful. More time for your heart, she be grateful.
Why you make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia. You make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia, pia, pia.
She don't care about me background story and thing. All she wants in life is oneness and thing. Saying to myself, me want this fine thing. Put me game in check to say the right thing. Listen, yeah, let me put a ring on it. Share it to me name, let her make you one call it. Them call me love child, consider me pon it. Come in on me town, let me show you how me run it. She want a man who be faithful. She don't want a man who be so ungrateful. She don't need a love to be painful. More time for your heart, she be grateful.
Why you make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia. You make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia. Why we teach me Swahili, love in every language, yeah, me want feel it. I mean really, deeply, completely. Fly first class from Kingston straight to Nairobi. Don't wanna be lonely. Oh. This your loving, this your loving, this your loving can't spoil. Oh. Come make we bring forth another love child.
Said she want a man who be faithful. She don't want a man who be so ungrateful. She don't need a love to be painful. More time for your heart, she be grateful.
Why you make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia. You make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia, pia, pia. Oh, what a ting, ting, ting. The love you give me make me sing, sing, sing. Oh, what a ting, ting, ting. You treat me good, me African king. I be a queen from Jamaica. I cook your dinner, teach you patois. And when you're stressed, I'll make it better. I'll rub your head, massage your shoulder.
Never met an empress like Alien. Feel love me one wait pon the rain. Ecstasy she go and get when I strain. Want to give you a little taste of me game. She grind properly when she wine front of me. Show me that truly she be Jamaican and know a thing. Dirty wine and everything that I come with it. And I me love it when she say, said she want a man who be faithful. She don't want a man who be so ungrateful. She don't need a love to be painful. More time for your heart, she be grateful.
Why you make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia. You make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia.
Said she want a man who be faithful. She don't want a man who be so ungrateful. She don't need a love to be painful. More time for your heart, she be grateful.
Why you make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia. You make me wanna say nakupenda pia, pia, aha, nakupenda pia, pia, pia.
Mastercraft on the beat.